Naomba ushare nasi kwa ufupi steps ambazo ulipitia kwenye program ya Online Profits Mentorship na zikaweza kukusaidia, kwa sababu kulikuwa kuna parts tofauti tofauti na uliweza kupata matokeo kutoka kwenye parts tofauti tofauti. Kwa ufupi zile step ambazo ulizopitia na zikakupatia matokeo, please share nasi kwa ufupi.
Ya, kwanza mi niseme kitu kimoja kwamba kwenye kozi hii hatuna notes, umeona? Sasa hatuwezi kuainisha kwamba chapter 1 ni hivi, chapter 2 ni hivi, lakini of course nilichofaidi sana ni kwamba nilitengeneza mindset ambayo ilinifanya kwamba nijiamini kwanza kwamba ninaweza kuingiza kipato ambacho chochote nakihitaji, lakini pia kuna live nyingi ambazo nilizisikia. Kwa mfano nilisikiza live ya Zakaria, nikasikiliza live ya labda nitaje tu kweli kwamba Deogratias ndio alionishauri kwamba hebu wewe jiunge, na sijawahi kukutana naye, lakini nikutana naye online na hivyo hivyo kuna vitu nilikuwa namuuliza akaniambia hebu jiunge bwana kwa Dr. Said. Kwa kuna vitu ambavyo hata yeye nilikuwa namuuliza yani anaishia tu kuniambia bwana wewe jiunge tu, umeona? Kwa hivyo unakuta ni ngumu sana kuelezea kwamba labda chapter 1 ni hivi, chapter 2, chapter, lakini itoshe tu kusema kwamba ukitengeneza mindset kupitia masomo yale ambavyo yanaelekeza, of course unafanikiwa kwa kweli. Ni kutatua matatizo, na ukiweza kutatua matatizo watu watakulipa basi. Sasa unapataje watu? Kwa sababu unaweza ukawa kweli una suluhisho la matatizo ya watu, lakini unawapataje watu? Unaona? Yani ndio hicho sasa Dr. Saidi anasema bwana, umeingia sehemu kuna watu wengi, watu wamejaa, watakujuaje kwamba unaweza kutatua? Kwa hiyo lazima kwanza kama kelele upige, ufanye hivi watu wakusikilize. Haya, wakishakusikiliza unaongea nini? Sasa na hapo ndo tunapokuja kuona kwamba kumbe kuna umuhimu wa kujua namna ya kutangaza, unajiposition vipi sokoni? Sababu unaweza ukajiposition kama mtaalamu wa kitu fulani, kumbe ukifahamu, hiyo nao ni changamoto, unakuwa kama unababaisha babaisha vile. Lakini kitu kingine, uwe na uhakika wa kile unachokifanya kwamba ni sahihi. Kwa mfano sasa, labda nitoe mfano.
Yeah.
Mimi mpaka sasa hivi naweza nikaingiza hadi milioni 10 kwa watu ambao hawapo ndani ya grupu. Umeona kwamba unakuta aliochukua labda tiba kwangu amefanikiwa, amempa namba mwingine, huyu amempa namba mwingine, amempa namba mwingine. Kwa hiyo unajikuta kwa mfano sisi matatizo tunayotatua kama haya ya pressure, watu wanaenda clinic. Wakikutana pale clinic, daktari wake akimpima anamwambia wewe mbona uko normal na hivi na hivi. Kwa akitoka hapo mwenzie anamuuliza imekuwaje wakati labda kipindi fulani kwa hivyo, anamwambia bana kuna daktari huyu hapa. Kwa unashtukia tumepokea simu nyingi mno kwa siku. Kwa hivyo cha muhimu tu ni kuwa na uhakika wa kile unachokitatua, hata kama sio kwenye upande wa afya, lakini pia ukifahamu, yani ukifahamu, kwa sababu hata huyu ndugu yangu ndo maana nimshauri nikamwambia, sasa wewe kwa kuwa una experience ya kwenda nje na ulipataje nani udhamini na nini na nini, unaweza ukaelezea tu jinsi vile ambavyo ulipata udhamini. Mpaka sasa hivi anawasaidia watu na wanaenda na kweli wanamlipa na anapata pesa kweli, yani umeona. Kwa hivyo si kwenye afya tu, lakini kwenye tatizo lolote ambalo unaweza ukatatua kiuhakika, watu wanakulipa of course. Ni hivyo.